Tujifunze katika kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 mpaka wa 14. Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tukawatumikia wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mwambie Bwana atatupigania. Mwambie jirani yako, sema Bwana atatupigania. Kichwa cha habari wewe unayeandika, andika hivi: usiogope, Bwana atakupigania nawe utanyamaza. Bwana atakupigania nawe utanyamaza. Mwambie jirani yako, Bwana atakupigania nawe utanyamaza. Haleluya. Wangapi wanaliamini neno la Mungu? Wangapi wanamwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Wangapi wanaamini Mungu ndiye anayewaongoza? Wangapi wanaamini Mungu ndiye anayewapa akili? Wangapi wanaamini kwamba shetani ni mharibifu? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Naamini kabisa unafahamu historia ya hawa wana wa Israeli na watu wa Misri. Hawa wana wa Israeli walipokuwa utumwani katika nchi ya Misri, walitumikishwa kwa nguvu sana. Nafikiri mnafahamu, nikiwauliza mtajibu, kwa chokaa na nini? Nyasi na tofali. Haleluya. Hao walikaa mikononi mwa Farao wakiendeshwa jinsi Farao anavyotaka kuwaendesha. Hawakuwa na nafasi wao kujitetea kama wao, isipokuwa walikuwa wanaendeshwa na matakwa ya nani? Ya Farao. Haleluya. Wakawa wanalia, wanalia, wanasikitika, lakini siku moja Mungu akawakumbuka hawa wana wa Israeli waliokuwa utumwani Misri. Akamtuma mtumishi wake nani? Musa. Unaona mashindano yaliyokuwepo kati ya Mungu na Musa. Sijui mnasoma. Musa anaogopa kwenda kwa nani? Kwa sababu alikuwa anamfahamu jeuri wake na kila kitu. Lakini Mungu anamwambia nenda, wewe ndio utakayewatoa hawa wana wa Israeli mikononi mwa Wamisri. Biblia inasema kuna mapigo mengi ambayo hatuyazungumzi. Tungekuwa tunazungumza habari ya mapigo aliyoyapata hao watu wa Farao na Farao mwenyewe, mpaka akakubali kuwapa ruhusa wana wa Israeli watoke mikononi mwa Wamisri waende katika nchi ya ahadi. Amen. Sasa hawa wana wa Misri waliwatesa sana wana wa Israeli, waliwaona hawafai, kila jambo aliyopenda kuwatumikisha waliwatumikisha. Siku moja Mungu akawatoa mikononi mwa Farao wakiwa na kiongozi wao nani? Musa. Na ndio maana ukifika sehemu nyingine Kulalamika, Musa alimlilia Mungu akiwa kama kiongozi wa hao wana wa Israeli. Biblia inasema wakasafiri. Amen. Wako katika safari wanaelekea kwenye nchi ya ahadi aliyoahidi Mungu, lakini ndani hayakuacha mazagazaga mengi, manunguniko, vitu vingi, kujikinai, kufanya hivyo. Hawa wana wa Israeli ikafika sehemu walipokaribia bahari ya nini? Bahari ya Farao, wakati amewapa ruhusa kwamba ondokeni mwende, lakini ndani ya kufurahishwa kwamba waondoke kwa sababu walikuwa wanamsaidia, anawatumikisha. Akufurahi ndani ya moyo wake Farao hawa watu waondoke. Akawaza, Biblia inaniambia akaanza kupanga majeshi kwamba hawa watu lazima tuwafuatilie, na nia yake awarudishe, ingawa ruhusa hiyo amepewa kwa kibali cha Mungu kwamba awape ruhusa. Amen. Yeye Farao alikuwa anashikilizwa na Mungu aruhusu wana wa Israeli watoke utumwani. Wakiwa njiani wanaelekea nchi ya ahadi, safari waliopangiwa na Mungu, ghafla wakayaona majeshi ya Farao yanawafuatilia, wenye magari ukisoma pale ya mavyuma ya magurudumu na nini na kila kitu, anawafuatilia wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipochungulia kuwaona, wakaanza kunung'unika. Musa, kwa nini ulitoa nchi ya Misri? Unatupeleka sehemu isiyo na makaburi. Wao mawazo yao ni kuzikwa, mawazo yao ni mambo mengine yasiyofaa. Wananung'unika. Sehemu nyingine wananung'unika juu ya matikiti maji, juu ya vitunguu swaumu, juu ya vitu visivyofaa. Haleluya! Kwa sababu alikuwa na kiongozi shupavu na imara anayemfahamu Mungu, hakuweza kuwakatisha tamaa, aliweza kuambia wanayopasa kufanya. Haleluya! Ni sawa na wewe ulivyotoka mikononi mwa shetani. Shetani alikuwa amekubana kwa mambo mengi. Shetani alikuwa amekubana kwenye ulevi, kwenye mambo ya kila namna, ushirikina, uchawi, uchafu wa kila namna, uzinzi, uasherati, uongo na mambo mengine yanayofanana na hayo. Lakini siku moja Yesu akaamua kukuokoa. Lakini pamoja na kuokoa wewe, kuokoka ukiwa safari ya kuelekea katika wokovu, haukuacha kunungunika, haukuacha kuyafikiria ya Misri huko ulikotoka. Saa nyingine ulikuwa unawaza kwamba huko nilipokuwa nilikuwa nakunywa pombe, mbona hawa hawanywi pombe? Unatamani urudi wapi? Misri. Maana ya kurudi Misri ni dhambini. Unatamani urudi dhambini. Ulipofika kwenye wokovu, kuna mambo mengine kabla hujapata wokovu ulikuwa unaona ya furaha. Ulipofika kwenye wokovu, misingi ya wokovu, akasema haya huwa hatuendi naye watu tuliokoka. Haleluya. Yalipokuja magonjwa, zilipokuja shida, shutuma, kila kitu, uliogopa, ukaanza kufikiria. Hawa wana wa Israeli wanafikiria, kwa nini tumetoka Misri tulikuwa tunapata raha huko, humu jangwani tunafuatiwa na watu hawa. Hebu nisomee ule mstari wa 12 na 13. Anasemaje?
Nasoma mstari wa 12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie Wamisri?
Ndio,
Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
ni heri kuwatumikia.
Misri.
Ona, mtu ametolewa katika utumwa, lakini bado anatamani arudi Misri akawatumikie wa Misri kwa kuteswa. Mtu ameokolewa na Yesu bado anatamani arudi upaganini. Mtu ameokolewa na Yesu bado anatamani mambo mengine ya kidunia yasiyofaa. Haleluya! Unajua watu wanaoongoza katika kukata tamaa walio wengi ingawa wanajipa imani. Mimi namwamini Bwana, ninayo imani, ni wa Pentecost. Ni wepesi.
Kukubali na ni wepesi wa kukata tamaa, kama ilivyo kwa wanawake. Mwanamke ni mwepesi kuokoka na ni mwepesi kuanguka. Haleluya! Mwanaume akisimama amesimama, labda achanganywe na mambo ya ajabu ajabu, lakini mwanamke anaweza kuokoka kwa sababu amekosa nguo, anaweza kuacha wokovu kwa sababu amekwazwa na fulani. Mimi niwahi kusikia watu wasema fulani amenikwaza, mimi siji hata kanisani. Hujawahi kusikia? Wako watu wengi. Haleluya! Hayo ni makaburi, unatamani makaburi. Ukishaokoka ni kusonga mbele. Farao akaamua kuwafuatilia. Unapookoka sio shetani anakuacha, napenda ulijue leo. Ukiokoka shetani hakuachi, ndiye anazidi kukufuatilia, kwa sababu alikuwa anakutumikisha kwenye ugoro, kwenye uongo, kwenye pombe. Anaona atamtumikisha nani mpaka kaanze kutengeneza mtu mwingine. Lazima akufuatilie ili aone hatima yake. Haleluya! Tunasoma hata katika Biblia kwamba pepo anapomtoka mtu huenda sehemu isiyo na maji, anaanza kuangalia angalia, kweli nimetoka, huanza kufikiria, na Biblia inasema anatengeneza mapepo zaidi ya wangapi? 7, ili wakimuingia yule mtu ambapo pepo ametoka, hali yake iwe mbaya kuliko ile aliyokuwa nayo ya kwanza. Alikuwa anaumwa kichwa, kichwa kinaongezeka kiuno, kiuno kinaongezeka mgongo, mgongo unaongezeka pressure, pressure inaongezeka si tumbo, tumbo inaongezeka miguu, miguu si nini, yaani magonjwa yanaongezeka yanaongezeka, kwa sababu hakufurahia wewe kumwacha uende ukawe mtoto wa mfalme mwingine. Haleluya! Kwa hiyo usije ukajidanganya kwamba nimeokoka nitaishi kama ninavyopenda, nimeokoka shetani ameniacha. Hakuachi. Ukisoma Biblia hata shetani alimfuata Yesu, anamfuata kule, anajaribu kumshawishi kwa maneno, lakini kwa sababu Yesu ni Mungu na alikuwa amejisimamia kwa neno la Mungu, hakuweza kutenda dhambi yoyote. Matokeo yake alimfukuza shetani. Wengi mnampa shetani nafasi mpaka anajaribu na roho yako, anajaribu maisha yako, anajaribu mawazo yako. Ulikuwa unamtumikia Mungu, unashindwa kumtumikia kwa sababu shetani amekupiga nawe umeanguka. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanafunzi huko mashuleni, si mnaonaga wanafunzi wasio na akili huwa wanaibia kwa wengine. Anakuwa anaangalizia huko anafanya mtihani, anajifanya eti anacheki hivi, kumbe anaibia jibu. Swali la kwanza vipi? Anaandika, anajibu, lakini sio kwa akili, ameibia akili ya mwingine. Akili uliyopewa ni ya Mungu, lakini shetani anapenda kuiba ili akudhoofishe, akupeleke kwa mambo yasiyofaa. Haleluya! Unaweza ukakosana na mtu ukamchukia mpaka milele. Hiyo ni nafasi ya shetani. Haleluya! Ukikosana na mtu usiende ukaendelea kumchukia. Omba rehema ya Mungu, Mungu akusaidie uendelee kumpenda, ndipo utakapoyavuna mambo mengi yaliyo ya Mungu. Haleluya! Hebu nisomee mstari wa 14 hapo. Mstari wa 9, 14:9. Anasemaje?
14 mstari wa 9, Biblia inasema Wamisri watafuata nyuma yao, Farao si zote na magari yao ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni.
Haleluya. Anasema Wamisri wakawafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, na wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi Hahirothi, kukabili Baal Sefon.
Amen. Unaona, hawakukata tamaa, wanawafuatilia kwamba tumewaacha kweli. Hata wewe ukiokoka, shetani anakufuatilia. Nilisema mtu akiokoka, alikuwa mlevi akaokoka kutoka kwenye ulevi, akitaka kuanguka hawezi kuwa jambazi, atarudi kule kule. Amen. Au naona wana wa Israeli hawakuomba waende wapi? Waende labda Dekapoli, wanaomba warudi Misri walikotoka huko. Hawakuomba waende Yerusalemu, wanaomba warudi wapi? Misri huko walikokuwa wanatumikia. Kwa hiyo kama wewe uliokoka ulikuwa muhuni, ukianguka utakwenda kuwa muhuni. Sio, mnanielewa? Ulikuwa muongo, ukianguka lazima utarudi kwenye uongo. Watu wengi wanafikiri kuokoka ni kuja kanisani na kuimba. Huko sio kuokoka. Hizo ni aina mbalimbali za mtu aliyeokoka kuzifanya katika huduma ya Bwana aliyemuokoa. Unaposema nimeokoka, umetangaza vita, na shetani anajua kabisa huyo ameokoka, atakufuatilia. Nilisema watu walio na Mungu wanafuatiliwa kila wakati kwa aina mbalimbali za kufuatiliwa. Hawa wana wa Israeli, Bwana Yesu atusaidie sana, walipoyaona yale majeshi, amen, wanafuatiwa nyuma na hawa maadui, walipiga kelele. Hebu soma ule mstari wa 11
11.
na 12.
Biblia inasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri
Wanamwambia Musa kwamba kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri,
umetutoa huko ili tufe jangwani?
umetutoa huko ili tufe jangwani?
Mbona umetutendea haya
Mbona umetutendea haya
kututoa katika nchi ya Misri?
kututoa katika nchi ya Misri?
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie Wamisri?
Ndio.
Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Amen. Unasikia? Ni heri kuwatumikia kuliko kufa. Ni heri nikae bila kwenda kanisani kuliko kwenda kanisani. Amen. Hawa watu wanatamani warudi Misri, mtu anatamani arudi dhambini. Kuokoka ni nafasi kubwa. Kuna watu kule mawaziri, watu wenye heshima, wanautafuta uokovu usiku na mchana, hawaupati, lakini wewe uliupata kiurahisi. Na kuna dhana nyingine wanasema hakuna kuokoka duniani, hatuokoki mbinguni. Hakuna kitabu kinasema tunakwenda kuokoka mbinguni. Mbinguni ni kwenda kusifu na kuabudu usiku kucha, hatulali, tunasifu, tunaabudu, tunainama, tunainuka, tunamshangilia Bwana. Na ndio maana katika maisha yako unapokuwa umepata nafasi ya kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kama utatumika tena. Hawa unawasikia wana wa Israeli wanalalamika, sieni turudi. Watu wangapi mnawaza kurudi nyumbani nyuma? Mimi huwa nashangaa. Mimi sijui wokovu huu ni wa kifafa, si wa nini. Mimi nimeokoka, alafu ndani ya moyo wangu ingie jambo kwamba mimi sitaenda kanisani, nitakaa tu nyumbani najisikilizia. Hapana. Nilikwambia ukitaka kumtumikia Mungu jikane. Ukihitaji wokovu jikane kwamba nimeamua kuokoka, nimeamua mimi kwenda mbinguni. Haya yanapita, lakini yapo yasiyopita, maana ufalme wa Mungu unadumu milele hata milele, haubadiliki wala hauna doa lolote. Amen. Usiwaze siku yoyote kumwacha Yesu ili urudi Misri, urudi kwenye mapuya. Hapa wengine hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa wengine mngekuwa kule uraiani, ungekuwa utamaniki, wala usingeweka hereni hiyo, ungekuwa kwenye mapuya unacheza bumping huko. Kama ni mwanaume semena ndio zako, uishachakaa nywele uchani, kuoga uogi. Lakini unapokuwa kwa Yesu unatengenezwa kuwa mpya. Haleluya! Jitofautishe na wewe Na yule mtu ambaye hajamwamini Mungu yuko uraiani na wewe, mnafanana. Ngoja mimi nikuchekeshe. Juzi tulipokuwa pale kwenye bwalo la mgambo, kuna wanajeshi tulikuwa nao, tulipigana nao vita. He mpendwa, niliona mwingine anashika, Bwana Ruta, kama salama, hey, unanikumbuka? Asema sikukumbuki. Umesahau tulikuwa wote Uganda? Nikasema mbona umekuwa hivi? Wakati anazungumza pombe mdomoni inanuka, mapepo yamo mdomoni yameng'olewa kwa sababu ya ulevi. Nikamwambia mimi nipo. Uko wapi bwana? Mbona bado unaonekana wewe kijana? Toka 78 yote ilikuja mpaka leo tuna miaka 48 toka tumepigana vita. Uko hivyo? Nikamwambia ninaye Yesu asiyeshindwa. Ananiambia Yesu wako una namna gani huyo ambaye uzeeki? Nikamwambia ukimpata Yesu anabadilisha kila kitu. Amen. Tukafahamiana na wengine sura zilishabadilika, utafikiri ni midogo. Ukiwa kwa Yesu ni furaha, ila wewe hebu jidanganye ukae miezi miwili ujaja kwa Yesu uone utakavyokuwa. Watu wanakushangaa. Kwanza hata kijibu utaweka, hata lipstick hii sijui nini uweki, utakuwa unavaa vitambaa unavyookota pale mnadani national. Hata kama ni binti, ukimwacha Yesu utakuwa ni mtu wa kuchezewa kama mpira. Watakutupa huko, watakurudisha huko, watakutupa huko, matokeo yake unaharibikiwa. Lakini ukiwa kwa Yesu tuna raha, tuna furaha, tuna kila tunachokihitaji kwa Yesu tunakipata. Nimesema ukiokoka na ufahamu naokoka, akili naokoka, mambo yote yanaokoka. Haleluya! Ukimwomba Mungu atatenda. Yule jamaa akaniambiaje? Bwana, uje unipeleke unakosali kanisa, kama mimi ni mchungaji. Hongera sana bwana, hongera. Nikamwambia niongere nini? Hiyo kazi ni nzuri na umechagua jambo jema. Nikamwambia umefanya vizuri. Haleluya, amen. Mwingine kakutana naye viatu alivyovaa, kila kiatu sijui akuona hata hii, kila mguu na kiatu rangi yake, raba hii buluu, hii nyeupe. Hakuna hata hofu ya kuogopa ndani kwamba hivi nilivyovaa ni sahihi. Yeye anaona iko sawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ulevi na ufahamu ulivyo. Amen. Ukimwacha Yesu shetani atakugaragaza mara mia. Wala usiwaze hata siku moja, nije niache tu kusali, mimi wananiuzi tu. Nani anayekuuzi zaidi ya shetani? Shetani ndiye anayekuudhi, na shetani anatengeneza mipango mibaya sana. Unaweza ukaenda ukafikiri utakwenda kupata raha, kumbe unakwenda kupata mateso. Wana wa Mungu ulio hai, usikumbuke kurudi Misri. Hebu wewe jifananishe na wale uliozaliwa nao rika moja, mnalingana eh? Hata ile hali tu muonekano wao, ukimwona sema na huyu je amekuwaje, na huyu je inakuwaje? Kwa sababu maisha yako ulionayo kwa Kristo ni zaidi ya ile maisha ulionayo kwa shetani. Kwa shetani yako mateso. Halo, Musa alipoona wanalalamika, wananung'unika, ikabidi awatulize moyo kama mnavyotulizwa maisha yenu na neno la Mungu. Ogope au Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Mungu wenu mnayemtumikia na Mungu wenu mliyemwamini atawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Kama ni uchawi utanyamaza, kama ni nguvu za giza zitanyamaza, kama ni mateso yatanyamaza, kama ni aibu itakwisha, kama ni kuonewa hutaonewa, maana yuko Bwana anayekupigania katika shida unazozipitia. Hebu nisomee mstari wa 14 huu. Anasemaje hapa?
Biblia inasema mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana atapigania ninyi, nanyi mtanyamaza. Anayetupigania sisi ni Mungu, sio akili.
Wala sio wanasheria. Na watu wengi walioko magereza sio kwamba wametenda kosa. Yako mambo wengine walifungwa kwa hila, walionewa wengine, lakini Mungu akikupigania lazima utanyamaza. Kwa mfano, haleluya, ulikuwa upati mtoto ukapata mtoto, sikilio chako kitanyamaza kwa sababu tayari Bwana amekupigania, umepata mtoto. Ulikuwa biashara yako inayumba yumba, Bwana akaipigania biashara yako mpaka mtaji ukakua kwenda juu. Utafurahia, utamshukuru Mungu kwamba Bwana katika biashara yangu alinipigania. Shida ya watu wanataka wajipiganie wao. Ukikumbana na mtu katika shida mbalimbali, mkakosana, mkahitilafiana, unatakiwa upigane wewe. Mwambie Mungu aliyemuumba mtu huyo akusaidie na yeye amsaidie, ili muwe kimya, ili mpate amani na furaha. Haleluya. Ukitaka kupigana na kung'ang'ana kwa nguvu zako hutaweza, matokeo yake utakwenda kubaya, matokeo kwake utaumia. Sema amen. Neema ya Bwana ikikufunika, baraka za Mungu zikikufunika, matokeo yake Bwana anakupigania nawe unanyamaza kimya. Haleluya. Kwani umepita mangapi? Umepita mangapi? Nisikia mtu mmoja anasema, huyu tena lile lilifuka mwaka wa 5 hatuna mtoto. Jana nilikuwa naangalia mtu mmoja wa Kenya amekaa miaka 15 hajapata mtoto. Anasema sijamwacha Mungu, lakini ashukuriwe Jehova. Nilisikiliza siku moja kwenye redio mhubiri anahubiri habari ya kulia. Mimi nilikuwa nakwendaga mbele za Bwana, nafanya kumbe nalia kwa sababu nimekosa mtoto, lakini siombi. Kuna kulia kwa shida zako na kuomba Mungu, mtofautishe. Unapokwenda kulia mbele za Bwana unalia kwa shida zako. Saa nyingine unafikiria leo sina hata 500. Kilichokufanya ulie ni ile 500 uliyoikosa, sio kwamba unaenda mbele za Mungu. Ukienda mbele za Mungu, sema hoja zako zisikiwe na Mungu. Mungu yeye ni mwepesi, atatenda, kwa sababu kabla hujaenda kuomba anajua. Jikabidhi mbele za Bwana. Amen. Eti mtu akikaribia kuoa ndiye anakuwa muombaji. Nani kakwambia maneno hayo? Unatakiwa uwe muombaji hata kabla hujaoa, hata kabla uko shuleni. Amen. Muombe Mungu hata ukiwa shuleni, muombe Mungu hata ukiwa sehemu yoyote ile, muombe Mungu hata ukiwa chooni. Usiogope. Ukiliona tatizo linakuja, sema Bwana utanipigania, nami nitanyamaza kimya. Mateso yanayonijia yanyamaze kimya, taabu zinazonijia zinyamaze kimya. Bwana, wewe ndiye nguzo yangu ninayekutegemea. Utaona Mungu anakuja. Kwani Musa alipoambia wana wa Israeli kwamba Bwana atawapigania nao watanyamaza kimya, unajua kilichoendelea? Amen. Hebu nisomee sura hiyo hiyo ya 14 mstari wa 14 mpaka ule wa 22. Hebu soma kwa haraka usikilize kilichofuata.
Soma. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee
Waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee.
mbele.
Aha.
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Ehe.
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake.
Misri kuwa.
Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Ndio.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. 20.
Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitokea nuru wakati wa usiku,
Ikafika kati ya ndio.
na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Amen. Haleluya. Unaona, anasema mimi nataka nijipatie utukufu kwa nani? Kwa Farao. Haleluya. Tazama hao wanaowafuatia hamtawaona. Mungu anachotaka ajipatie utukufu kupitia wewe. Akikuondolea shida tayari amebeba utukufu Mungu. Akikuondolea taabu tayari amebeba utukufu Mungu. Anachotaka kujipatia utukufu kwa shetani. Amen. Kwamba shetani ulikuwa unamtesa mtu huyo, tayari mimi nimeshajipatia utukufu kwake, mwache. Unawaona hata wana wa Israeli wakati Musa ameongea maneno hayo, Mungu akaendelea kumwambia Musa, kwa sababu Musa alianza kulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawaona watumishi wa Mungu wanalia kwa sababu ya watu wanaotenda dhambi, wanalia kwa sababu ya watu wanavyokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mambo ambayo Mungu anatupigania sisi. Hapa wana wa Israeli hawakuhitaji kuomba, waombe ili iweje? Ungekuwa ni wewe tayari siku tatu kavu kavu kavu. Yako mambo yanatakiwa kuomba na yako mambo takiwi kuomba, ni kuchukua hatua. Njia unaiona hiyo, nenda. Huyo Bwana anayekupigania hawa wa Misri utawaona, yule shetani hata kudhoofisha. Shida uelewi mpaka wa shetani ana mamlaka gani na Mungu ana mamlaka gani. Ukielewa Mungu anaye mamlaka, hata ukitamka kwa jina la Yesu simama uende, yule kiwete atatembea, ataenda. Kwa jina la Yesu sikia, kiziwi atasikia. Shida ni moja. Haleluya. Wewe kuna mtu mwingine alikuwa anasema mimi simuonaki Mungu nisipokwenda mlimani. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mimi mpaka niende mlimani ndio namuona Mungu. Mungu yuko kila sehemu. Chukua hatua wewe mwenyewe ya kumjua Mungu anataka nini kwako. Yeye ni mtakatifu. Ukimtafuta utamuona, ukimwacha na yeye anakuacha. Haleluya. Omba Mungu. Kwa mfano, unasema mimi napanga maombi ya siku 5. Nataka nimuombe Mungu kwa 1, 2, 3, 4, 5. Sio kwa sababu umeona shida. Unamuomba Mungu hata ukiwa kwenye raha. Shida, watu wakipata shida ndiye anasema nimtafute Mungu. Mtafute Mungu hata kama unakula unashiba. Mtafute Mungu hata kama una pesa. Mtafute Mungu kama hata unabarikiwa. Usimtafute Mungu kwa sababu umeishiwa. Haleluya. Na watu walio wengi wakipata mali zao huwa wanamgeukia Mungu, wanampa kisogo. Hawataki Mungu afanye kazi pamoja na mali zao. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Hawa wa Misri hawa walikuwa na hamu sana wawapate wana wa Israeli wawadhoofishe, na ndio maana unaona Musa wakati anawatoa mikononi mwa Farao anawaambia wakina mama, anawaambia wababa, vijana kwamba msiondoke hivi hivi, huko mnakokwenda mtakwenda kukaa patupu. Unapookoka usikae hivi hivi, kuna kazi ya kufanya ya ziada ya Mungu. Haleluya. Wao waliondoka wakaacha ng'ombe, wakaacha fedha, wakaacha dhahabu. Akawaambia hivi, nyinyi wana wa Israeli, magari ni ya Bwana, ana mashamba haya, mashamba ni ya Bwana, ana pesa, hii pesa ni ya Bwana, uitake kwa sababu Bwana amekuruhusu kuzitaka. Leo watu walio wa Mungu ndio wanaolia, watu wasio wa Mungu hawalii. Yatakeni hayo kwa nguvu zote. Haleluya.
Nilikwambia hakuna baraka utaipata eti chukua gari wewe Lea, hebu pokea muujiza wa gari, pokea nyumba ya broko hiyo. Havipo. Hayo ni maisha ya kudanganywa. Utapokea gari kwa mwelekezo wa Mungu. Chukua hapo wewe Emaya, chukua nyumba hiyo. Sasa nakupa nyumba, mafundi wametoka wapi? Walijenga saa ngapi mpaka nikakupe nyumba? Haleluya. Mwalimu hapa amefundisha asubuhi, usifuate michanga, usifuate yale unayoyasikia. Umeshasikia, umeshakimbia. Pale ulipochaguliwa kukalisha jina la Bwana, kaa pale pale. Sadaka yako peleka pale pale, matatizo yako peleka pale pale, mambo yako yote peleka pale pale. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Wewe unakwenda, ngoja nikutabirie, nimekuona. Baba yako si fulani, ni fulani. Mjomba wako si fulani, mtoto wako wa kwanza sana anaitwa Laeli. Oh, umenipatia. Mwambie mimi nilikuwa mgonjwa, sasa nimepona, namshukuru Yesu. Shetani asikurudishe nyuma mpendwa, kwa kuwaza. Mwingine akaniambia, unajua mchungaji, mimi natokaga mbali sana, mwisho nataka kuchoka. Nikamwambia huwezi kuchoka. Ukichoka, mbona hujachoka kulima? Hujachoka kuzaa? Hey, Bwana Yesu atusaidie. Eti nachoka. Watu waliabudu, walitembea mwendo wa Sabato kwenda kuabudu Yerusalemu. Wanaenda, walipokuwa kazini hawakumwacha Bwana. Walipoyapata mambo yote, Bwana aliwaelekeza mfanye 1 2 3. Umeona hata Ibrahimu anapoambiwa kumtoa mwanae wa pekee, akucomplain kwamba kwa nini akanina katoto ka ahadi alipeleka akaenda. Hakuna mteremko wa kupata kitu pasipo kufanya kitu. Unataka upokee muujiza, fanya kitu. Na miujiza ya Bwana haiji kwa kukalili. Pale Yesu alipomponya kipofu kwa kutumia tope, hakwenda sehemu nyingine kutumia tope kuponya kipofu. Tatizo watu wanakalili formula. Niliwaambia siku moja watu, mimi mtoto wangu anaitwa Daniel. Je, aliwahi kuomba kama Danieli huyu? Mimi huyu ni Esther. Unafahamu historia ya Esther? Mwangalie Esther kwenye Biblia wakati anaenda kwa Mordekai. Alikuwa hivi, Esther alikuwa hajaolewa? Mordekai alikuwa nani wake na Esther? Hawajui kati historia ya Mordekai na Esther. Hatujui. Nenda kasome kitabu cha Esther. Hakuna sehemu Esther unasikia anasema namshukuru Mungu wangu. Anasema tu maneno mengine ambayo hataji Mungu humo. Hamtaji. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Sasa wewe umepata shida. Mimi nimekaa muda mrefu bila kuolewa. Ngoja mimi niasi nikaolewe. Unajitafutia matatizo. Ni sawa sana mtoto aliyepatikana kwa mganga. Kamtabiria mtu mganga hapo, yule mtoto ataishi kuacha. Malizia kitabu cha mwisho. Hii Zaburi 107 mstari wa 6 mpaka wa 9.
107.
Zaburi 107 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Nasoma, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao, akawaongoza kwa njia ya kunyooka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema.
Amen. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao, akawaongoza kwa njia ya amen, kwa njia za kunyooka. Mungu anatuongoza katika njia iliyonyooka, ila shetani atakuongoza katika njia iliyopinda.
Isiyompendeza Mungu. Lazima ujitathmini katika wokovu ulio nao. Lazima uwe jasiri. Unapoyaendea mambo uwe jasiri, usiogope. Unapotaka kufanya jambo fulani uwe jasiri. Sio nitaweza, nitapenya. Uwe jasiri kama simba. Usiache kumtumikia Mungu katika nguvu zako ulizo nazo. Itafika wakati utamtumikia Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Tuendelee kumtegemea Mungu. Haya mambo yote tunayoyaona, shida, matatizo, magonjwa, taabu na mateso, upo muda Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Uko muda Bwana atatuondoa kwenye shida hizo. Uko muda Bwana atatukomboa kutoka katika matatizo tuliyo nayo. Usitegemee akili zako, mtegemee Mungu. Unapofanya kila jambo, mkumbuke Mungu wako. Sio historia wala sio hadithi. Yesu atarudi. Anakuja kulichukua kanisa lake la walio wake, walioyatii maneno yake, waliokwenda katika njia iliyonyooka. Hawakuwa na ruirui. Amen. Hawakumchanganya Mungu katika imani zao. Kama ni ndio, ilikuwa ni ndio. Kama ni hapana, ilikuwa ni hapana kwao. Mwanamke unayejitegemea, mtegemee Mungu sana. Baba unayejitegemea, mtegemee Mungu sana. Mungu ni Bwana wa vita, atayaondoa yote. Mtaji wako umeyumba, Bwana yuko pamoja na wewe. Mambo fulani yamekwama, ukimtegemea Mungu atafanya. Amen. Unatamani watoto wako wapate kazi, usitumie nguvu, mwambie Mungu atakupa kazi. Unategemea mume wako aokolewe, onyesha matendo mema juu ya mume wako ili aokoke. Matendo yako yatamvuta. Haleluya. Uwe na msimamo wa kumsimamia Mungu katika wokovu ulio nao, wala usitangetange. Hata unapokuwa kazini, onyesha msimamo, watu wakujue huyu ameokoka. Unapokuwa wapi, onyesha msimamo, wala usiogope. Watu wengine wanaogopa kutangaza kwamba mimi nimeokoka. Hii nakasaliaga aho tuishi. Sema mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Maisha yangu nimeyasalimisha kwa Yesu. Sisi hatukuogopa. Ndugu alitufatafata wengi sana. Na wameamua kuokoka. Umeamua kuwafuata wajinga wale. Wewe sema wajinga mimi siwajui, nilikuwa mlevi silewi tena. Kama wangekuwa wajinga mimi ningekuwa naendelea kulewa. Wokovu na thamani, wapendwa. Kwenye wokovu kuna mambo mazuri. Ulinzi umo umo, kila kitu kiko umo, maarifa yako umo. Haleluya. Ukitaka kufanya mambo yako mtegemee Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Ni kitu gani kinakufanya uwe muoga? Ni jambo lipi linakufanya wewe usimjue Mungu kwamba ni wa haki? Ni jambo gani la Mungu wako aliyekuokoa? Peleleza moyo wako wakati naomba maombi haya. Kama utakuwa na shida utapita mbele. Amen. Wakati naomba maombi haya, peleleza moyo wako na ujimimine mbele za Bwana, naye Bwana atakubariki. Tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu unayeishi milele, jina lako ni jina takatifu na jina lako ni jina kubwa kuliko majina yote. Tukiliita jina lako Bwana tunafanikiwa. Tunapoliita jina lako magonjwa yanaondoka. Tunapoliita jina lako wote wanabarikiwa. Tunapoliita jina lako Bwana waliokufa wanafufuka. E Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Tumesikia neno lako sasa mchana wa leo. Naomba Bwana Yesu kwa kila mmoja mmoja ambaye amelipokea Bwana, neema yako ikaendelee kuwa juu yake, akalizingatia na kulifanyia kazi. Bwana, hujatuacha toka mwanzo wa ibada mpaka mwisho huu tunapoelekea mwisho. Baba, uwafunike kwa neema yako Yesu Kristo, hutawapungukia wala hutawaacha. Tunapoendelea na ratiba zingine, Mungu uwe katikati yetu. Kuna wagonjwa wanahitaji uponyaji kutoka kwako, kuna wenye shida mbalimbali wanahitaji maombi kutoka kwako. Na kamata roho zote za vitisho, na kamata roho zote za kukatisha tamaa, na kamata roho zote za mateso katika mili hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo za kila namna, mateso ya kila namna, toka juu ya mama huyo, toka juu ya binti huyo, toka kwa kijana huyo, toka kwa mtoto huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Uponyaji wako ushuke kwa ajili ya watu wote. Mungu, tuko tayari kukusikia, tuko tayari kwa huduma yako. Tusaidie Mungu wetu na Baba yetu, ututie nguvu Bwana, uturehemu Bwana, usituache wala kutupungukia. Utufunike kwa damu yako, utufunike kwa nguvu yako. Sifa, utukufu ni vyako Bwana. Hata Baba, tulipokuwa katika ibada hii, tumeona utukufu wako, tumeona baraka zako, tumeona neema yako, tumeona ushindi wako, tumeona kila jambo Bwana likitendeka chini ya utukufu wako, nguvu yako na mamlaka.